Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi ala al-islami was sunnati wa ala manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Biidhnillahi alkarim, leo tutaondokea katika hadithi nambari 89 katika mtiririko wa hadithi za kitabu Umdatul Ahkam. Tupo katika kitabu cha sala, babu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam, mlango wenye kuzungumzia namna alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema al-Imamu al-Maqdisi an Abdullah ibn Malik ibn Buhainata radhiyallahu anhu, amesimulia Abdullah ibn Malik ibn Buhaina, Allah muyaradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu idha salla, pindi anaposwali, farraja baina yadaihi, huwa anatofautisha au anapanua mikono yake hii Mtume sallallahu alaihi wasallam. At-tafrij ni kuachia hivi, tofauti na kitu kukishikamanisha hivi pamoja. Kama ni vidole, hii inaitwa kuvishikamanisha. Ikisemwa tafrij maanake ni kuvitofautisha hivi. Kwa hivyo anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa idha salla, pindi anaposwali, farraja baina yadaihi, hupanua baina ya mikono yake, hata yabedua, mpaka inadhihiri au inaonekana bayadhu ibtaihi, ule weupe wa kwapa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na atataja huku mbele al-Imam Ibn Al-Bassam rahimahullahu ta'ala kwamba jambo hili lilikuwa linahusika kwenye kusujudu, sio kwenye kurukuu wala sio kwenye sehemu nyingine yoyote ya swala. Wakati Mtume akisujudu sallallahu alaihi wasallama, ndiyo hutanua hivi mikono yake mpaka hudhihiri kuonekana weupe wa makopa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-maana al-ijmali, kanat salatu nabii sallallahu alaihi wasallama, ilikuwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, desturi yake anavyoswali, swalata raghbatin wa nashatin, ni swala yenye shauku na yenye uchangamfu ndani yake. Yani ni swala ya yule ambaye ana hamu na kuipenda swala yake na hulinda kila lililokuwa zuri lenye kuipamba swala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio swala yenye uchangamfu au swala ya mtu ambaye hana hamu na swala yake, kama swala ya mukrah, swala ya mtu ambaye amekirihishwa, amelazimishwa, twende ukaswali, kwa hivyo kasimama tu hivyo hivyo. La, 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 la. Swala ya Mtume, na kama Muislamu ataka kumwiga mtume wake, ilikuwa ni swala raghbatin, ni swala yenye shauku, anapenda kule kuswali, wa nashatin, na ni swala yenye uchangamfu ndani yake. Wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yu'ti kulla udwin, anakipa kila kiungo haqqahu, haki yake. Kwa sababu tumesema kila kiungo katika ibada ya swala huwa kina ibada yake, kinahusika na kufanya katika viungo, hususan hivi viungo vya dhahiri hivi, macho, mdomo, masikio, mikono, magoti, hivi na hivi na hivi na hivi. Kila kiungo kinahitaji kupewa haki yake. Kwa hivyo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yu'ti, anakipa kulla udhwin, kila kiungo, haqqahu, haki yake, min alibadati, katika ibada, kwamba kila kiungo kiwe kinafanya ibada yake ndani ya ibada ya sala. Walihadha, na kwa sababu hiyo, ili akipe kila kiungo haki yake, kana alikuwa sallallahu alayhi wasallama idha sajada, pindi anaposujudu, faraja baina yadaihi, hupanua baina ya mikono yake, yani hutanua hivi mikono yake. Wa min shiddati tafriji bainahuma, na kutokana na ule ukubwa wa kupanua kwake hiyo mikono, maanake ili ifahamike kivitendo hasa Mtume akipanua vipi, basi anasema Wa min shiddati tafriji, na kutokana na ule ukubwa wa upanuaji, bainahuma, baina ya mikono yake hiyo, yadhharu bayadhu ibtaihi, huwa inadhihiri ule weupe wa makwapa yake, kuonesha namna gani alikuwa akiyapanua kweli Mtume mikono hiyo. Lakini tanbihi wanayoitoa na vyuoni iwe ni pahala ambapo pana nafasi na wasaa wa kufanya hivyo, kama ikiwa mtu anaswali peke yake au akiwa ni imam au anaswali katika mazingira ambayo inaruhusu mtu akisujudu pale atanua mikono yake pasi na kuwakera walioko pembezoni mwake. Ama ikiwa walioko pembezoni mwake watakereka kwa upanuaji huo wa mikono yake, basi sheria sasa itamtia makosani kwa sababu kapanua, kiasi cha kwamba angeliswali peke yake, angelipanua hivyo mikono yake, angelipata thawabu nyingi kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa vile maslahi yanakosekana ya kupanua mikono, ana wakera wengine walioko pembezoni mwake katika ibada ya swala. Tupo katika swala ya jamaa, tumebanana, yeye akawa analazimisha kupanua, akiambiwa nini anasema hii ni sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivi. Basi hapa sasa umekuwa ni wakati wa mtu kupata madhambi, kwa sababu itakuwa maslahi yamekosekana, yanapatikana mafsadi hivi sasa. Basi kutokana na kwamba ule upanuaji ulikuwa ni upanuaji wa kweli kweli, mpaka ilikuwa inadhihiri makwapa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule weupe wake unaonekana. Kullu dhalika, yote hayo alikuwa akifanya hivyo. Unwanu nashati ni kitambulisho cha uchangamfu wake, sio kwamba alikuwa anaswali tu ovyo ovyo anajiweka tu. Ukitizama ile swala, vitendo anavyovifanya, unwan inakupa kichwa cha habari cha annashati, kwamba huyu anayeswali hivi anaswali kwa mapenzi na anailinda ibada yake, ana uchangamfu. Unwanu nashati fi sala ni kitambulisho cha uchangamfu ndani ya ibada ya sala, waraghbati fil ibada, na ile shauku anayokuwa nayo Mtume swalla sallam katika ibada yake. Watabaudan, lakini pia ni katika hali ya kujiweka mbali, an hayati lkaslani, kutokana na ule muonekano wa kivivu. Hatakiwi kabisa Muislamu au mswaliji kuwa anaswali halafu akawa yuko katika haia ya kivivu, mpaka mtu akitokezea awe anahisi sasa kwamba huyu hii swala kana kwamba kalazimishwa hivi, imma anaswali hivi kwenye ukuta kaegemea hivi anaswali, au yupo tunaswali hivi anasinzia, miayo tu inakwenda hivi. Yani swala hii ikitizama haionyeshi kabisa kwamba huyu ana raghba na shauku na hamu na anaona utamu wa ile ibada yake ya swala. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuwa akiona utamu wa swala, akifikwa na jambo la kumfadhaisha huko nje, basi ukimbilia ndani ya ibada ya swala iwe ndio kiburudisho chake cha kumkata mawazo na mengine yote. Kana sallallahu alaihi wasallam idha hazabahu amrun, alikuwa Mtume anapofikwa na jambo zito, fazaa ila sala, hukimbilia haraka sana kuelekea kwenye ibada ya sala. Na anasema mwenyewe wajuilat liya salatu qurratu aini, na imefanywa kwangu mimi ibada ya sala kuwa ni kitulizo cha macho yangu. Basi watabaudan, na kujiweka mbali, an hayati lkaslani, kutokana na ile haia, muonekano wa mtu mvivu, asionekane hivyo. Alladhi, mtu mvivu ambaye kama utamtokezea umuone anavyoswali na namna anavyosujudu, yadhummu ba'dha a'dha'ihi ila ba'dhin, anavikusanya na kuvichanganya baadhi ya viungo vyake vingine, kuvichanganya na baadhi ya viungo vingine. Mikono hii haitakiwi ichanganyike na mbavu, ikamatane na mbavu wakati wa kusujudu, au mapaja yakamatane na tumbo wakati wa kusujudu. Na hayo tumekwisha kuyafafanua sana hayo. Hatakiwi mtu kuswali hivi hivi kabana hivi, haitakiwi hivi, isipokuwa kuwe kuna dharura kubwa kwamba hiyo swafu imekamatana, watu wamejazana, msikiti hauna nafasi, hayo masala mengine mbali. Lakini bure bure hakuna sababu ya msingi ya kisheria mtu kujibanabana hivyo akaswali hivi hivi. Basi hiyo ni katika haia, miongoni mwa haia za watu wavivu, mionekano ya watu wavivu. Alladhi, mtu mvivu ambaye yadhummu, huwa anakusanya, anaambatanisha baadha a'dhaihi, baadhi ya viungo vyake anavichanganya, ila baadhin, na viungo vingine, fayazilu an ba'dhiha ana alibada, kwa hivyo huwa yeye mwenyewe fayazilu au yuzilu, huwa anaondosha, azala yuzilu, huwa anaondosha An ba'dhiha, kutoka kwenye baadhi ya viungo vyake. Ana alibada, ule unyenyekevu wa ibada. Kuna baadhi ya viungo havipati ibada hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mswaliji anaswali katika principle ya uvivu. Kwa hivyo kuna baadhi ya viungo vitakosa fadhila na thawabu ambayo lau angelikuwa makini vile vingepata thawabu ile. Mwingine hafungi mikono au mwingine anafunga mikono lakini haiweki kifuani. Anafunga mikono swala lakini haiweki kifuani, anaweka huko hivi, anaweka hivi. Vile ukimtokezea tu unaweza ukamsalimia. Yani vile anavyoswali ukimtokezea unaweza ukafikiri huyu hayumo ndani ya swala, kama kasimama tu labda hivi anasubiri mteja amalize kununua kitu dukani anunue yeye. Basi unaweza kumsalimia. Na yanatokea baadhi ya wakati. Kuna baadhi ya mtu alikuwa akiswali hivyo, yeye akiswali basi kasimama kama hivi ndo anaswali yeye mwenyewe. Basi wakipita watoto humsalimia, maana huwa yeye ana tabia kutoa sadaka, kuwapa watoto pipi na nini. Basi watoto bila shaka wakipita humsalimia, asalamu alaykum, asalamu alaykum. Basi wengine husema da, leo kakasirika, leo hajibu, kumbe anaswali. Lakini vile alivyo huwezi kufikiria kwamba huwa anaswali. Mwingine macho yako huku yamekwenda huku, anza makule, hana unyenyekevu. Viungo, kila kiungo kina pahala pake katika ibada ya sala. Mikono ikifungwa iwekwe kifuani, alimradi kitu kadha kadha. Ukisujudu mikono ikae hivi, miguu ikae hivi. Ukikaa tashahudi, ile mikao ya tashahudi ile, basi kila kile kikao katika vikao tulivyovisoma, maana yake kila kiungo kipe haki yake. Pahala pa iftirash ukae iftirash, pahala pa tawarruk ukae tawarruk, pahala pa kadha ukae kadha, alimradi kila kiungo kiwe kinapata ile ana alibada, ule unyenyekevu wake wa ibada. Ma yu'khadhu min alhadithi, faida tunazozichukua katika hadithi hii. Kwanza kabisa anasema fihi dalilun, ndani ya hadithi hii kuna dalili ala istihbabi, juu ya mapendekezo, yani inaonyeshwa kwamba ni dalili ya wazi inapendekezwa hadhihi alhayati, muonekano huu fi sujudi, katika sijida, yani mtu anaposujudu basi awe anasujudu katika muonekano huu. Muonekano upi? Akiwa amesujudu mikono yake iwe imenyanyuka hivi, kuwe kuna uwazi huu unapita hivi, mikono isimame hivi, isije ikawa mikono yake imegandamana na mbavu zake hivi. Wahia, na muonekano wenyewe anaofafanua anasema mubaadatu ni kuweka umbali, mubaadatu ni kuweka umbali adudaihi, hizi adud, adud ni sehemu hii ya mkono eh? Sehemu hii ukitoka hapa kwenye vidole mpaka kufika hapa, hii inaitwa alyad au alkaf. Na ukitoka hapa kuja hapa, hii inaitwa as-sa'id au adh-dhiraa, inaitwa hivyo vile vile, hapa mpaka hapa kwenye kifundo. Sasa ukitoka hapa mpaka hapa ndio wanaita al-adud, na ukitoka hapa mpaka hapa wanaita al-katif. Yani kila sehemu hapa ina jina lake. Kwa hivyo anasema wa hiya mubaadatu adudaihi, ni kule kuziweka mbali hizi adhudi zake, sehemu hizi za mkono hizi ziepukane, zikae mbali, an jambaihi, kutokana na mbavu zake, mbavu na sehemu hii ya mkono vitengane, vipishane. Waqad takhtassu dhalika, na kwa hakika linahusika jambo hilo fi sujudi, katika sijida peke yake. Yani hapa haihusiki rukuu, kwamba tena kwenye rukuu mtu kurukuu akaweka hivi ni tatizo. Akasema tumesoma katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kana idha salla farraja baina yadayhi hatta yabdua bayadhu ibtihi, Mtume alikuwa anaposwali hupanua baina ya mikono yake mpaka hudhihiri weupe wa makwapa yake. Hadithi hii imekuja kuzungumza kwa ujumla, haikutaja hasa ni pahala gani Mtume hufanya hivyo, lakini zipo hadithi ambazo zimekuja kudhibiti kwamba Mtume akiwa katika sijida ndiyo huwa anafanya hivyo, na ndiyo maana akasema watakhtasu dhalika, na kwa hakika kinahusika kitendo hicho cha kupanua mikono fi sujudi, katika sijida peke yake. Bima akhrajahu Muslim, kwa hadithi aliyoitoa Imam Muslim fi hadithi al-Barra yarfa'uhu, katika hadithi ya Barra ibn Azib ambayo huwa hadithi hiyo anainyanyua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani hadithi marfu. Wa huwa, na hadithi yenyewe inasema idha sajadta fadha kaffaika, pindi utakaposujudu. Mtume anatoa mafundisho, idha sajadta, pindi utakaposujudu, fadha kaffaika, Weka viganja vyako kwenye ardhi. Dhaa kaffaika, yani ili ganja, pande la ganja ili la mkono ili basi liwe limekaa hivi katika ardhi. Usiweke vidole wala usiweke ngumi wala usiweke vingine vyovyote. Paja la mkono ili tumbo litakuwa likae hivi katika ardhi. Mtume anasema idha sajadta, pindi utakaposujudu, fadha kaffaika, weka viganja vyako viwili juu ya ardhi. Na ukisha kuweka viganja vyako, warfa mirfaqaika, na unyanyue juu mirfaq zako. Na mirfaq ni hizi elbow, hivi visugudi hivi ndio zinaitwa, hii inaitwa mirfaq, sawa. Kwa hivyo ukiwa umesujudu, tushataja hadithi huko nyuma, haifai kulaza kama anavyolaza mbwa hivi. Kwa hivyo kinachotakiwa viganja vikae katika ardhi kwa mujibu wa hadithi, kisha hizi zinatakiwa ziinuke juu. Wa huwa fi hadithi albab mutlaq, na jambo hili katika hadithi ya mlango tunaisoma mutlaq, yani ni hukumu iliyoachiwa. Ukitizama hadithi tunayoisoma haikutaja pahala gani mtu anatakiwa akae hivyo, atenganishe aipanue mikono yake. Ikisema mutlaq, yani ni hukumu iliyotajwa tu kwamba mtume alikuwa akiswali hupanua mikono yake, imeachiwa tu hivyo. Fi hadithi albab mutlaq, katika hadithi ya mlango wetu ni jambo lililoachiwa tu. Maana yake kama ingelikuwa hakuna hadithi nyingine zilizokuja kudhibiti ili jambo linafanywa pahala gani, maana yake kama tukichukua hadithi hii peke yake ni kwamba mtu kila anaposwali yeye, au kama anarukuu anaweza kufanya hivyo, kama anasujudu anaweza kufanya hivyo, kwa sababu hadithi imesema alikuwa mtume akiswali hufanya hivyo bila ya kudhibiti pahala gani. Kwa hivyo wa huwa fi hadithi albabi mutlaqun, na jambo hili ukitizama katika hadithi ya mlango tunayokwenda nayo utaikuta imeachiwa hukumu yake. Walakinahu, lakini jambo hilo fi hadha alhadithi, katika hiyo hadithi tuliyoiona hapo punde aliyotoa Imam Muslim, muqayyadun, imefungwa, imedhibitiwa. Imedhibitiwa vipi? Imedhibitiwa idha sajadta, hapo ndo pahala palipodhibitiwa hapo, pindi utakaposujudu. Basi anasema walakinahu fi hadha alhadithi muqayyadun, lakini katika hadithi hii ya Al-Barra ibn Azib ambaye ametoa Imam Muslim imefanyiwa taqyid, yani ikafungwa kwamba hili jambo la kupanua mikono ni kwenye sijida. Fayuhmalu almutlaqu ala almuqayyadi, kwa hivyo itabebwa au itachukuliwa ile hadithi ambayo imeachiliwa tu hukumu yake, haikutajwa hili jambo lifanywe pahala gani, basi hadithi ile tutaichukua tunaiweka kwenye muqayyad. Na huu ni mlango katika usulul fiqh, mlango katika usulul fiqh wa hamlul mutlaqi ala almuqayyadi, ni mlango wa kubeba dalili ambazo zimeachiliwa tu hazikufungamanishwa. Dalili hizo zinabebwa na kuwekwa juu ya zile ambazo zimefungwa. Haiwezekani mtu kukamata hadithi kama hivi kisha akawa anafanyia kazi atakavyo yeye. Akiambiwa anasema mtume, imesemwa katika hadithi alikuwa mtume anaposwali hufanya hivi. Hiyo ni mutlaq, hiyo hadithi imeachiwa, haikudhibitiwa hiyo. Laiti ingelikuwa hakuna muqayyadi, basi tungeifanyia kazi hiyo mutlaq hivyo hivyo, kwamba mtu akirukuu utamwambia waweza kupanua mikono yako hivi, akisujudu panua, kwa sababu ndo hadithi moja tu imekuja kusema hivyo, hakuna nyingine yenye kudhibiti tufanye wapi hili jambo. Lakini ikiwepo hadithi tulifanye wapi hili jambo, maana yake hadithi ambayo imetaja tu kwa ujumla inabebwa inawekwa juu ya hadithi ile iliyofafanua. Kwa hivyo kazi ya hadithi ile kwamba ni sunna kupanua mikono, hadithi hii ndio imefasiri wapi sunna hiyo ya kupanua mikono. Kwa hivyo anasema fayuhmalu almutlaqu ala almuqayyadi, itabebwa hadithi ile ambayo ni mutlaq iliyoachiliwa hukumu yake juu ya hii ambayo imedhibitiwa hukumu yake. Wayakhtasu atafriju bihali sujudi, kwa hivyo itakuwa inahusika, wayakhtasu, itahusika atafriju, kule kupanua mikono, bihali sujudi, kwenye hali ya kusujudu peke yake. Jambo la pili, fi dhalika hikamun kathiratun, katika kitendo hicho kuna hikma nyingi sana cha mtu kuswali akapanua mikono yake hivi, kuna hikma nyingi sana. Wa fawaid jasimatun, na ndani yake kuna faida kubwa au faida tukufu sana. Minha, miongoni mwa faida hizo kubwa kubwa, idhaharu nashati, ni kudhihirisha ule uchangamfu wa mwenye kuswali.
Waraghbati fi salati, na kudhihirisha ile shauku ya ibada ya sala, kwa sababu kuna watu wamesifiwa kwa sifa mbaya, wanafiki. Wanafiki wamesifiwa vipi? Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Hii sifa mbaya. Innal munafiqina yukhadi'una Allaha, hakika wanafik wanadai, wanadhani wanamhadaa Mwenyezi Mungu kwa ule unafiki wao. Wakiwa na waumini wanawaambia, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakikutana na waumini wanawaambia sisi tumeamini kama mlivyoamini nyie. Baba na mama, matumbo tofauti. Lakini wa idha khala ba'dhuhum ila ba'dhin au wa idha khalau ila shayatinihim, wanapokuwa peke yao na mashetani wao huko, viongozi wa ukafiri, Mwenyezi Mungu kawaita mashetani, huwa wanaambiaje? Qalu inna ma'akum, huwaambia kwa hakika sisi tuko pamoja na nyinyi, mkono kwa mkono, jino kwa jino, bega kwa bega, mpaka tunafika. Inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, hakika sisi tunawafanyia mzaha tu wale kule, kwamba wajione wapo wengi, gurupu shangwe, wanakwenda huku wanakwenda huku, wale Waislamu maanake wajione wapo wengi, lakini kumbe hamna lolote, sisi tuko pamoja nao. Wanafiki hawa inabidi pale wanapokuwa na waumini waingie msikitini. Sasa wanapoingia msikitini wanakwenda kuswali vipi? Kwanza wanadhania wanamhadaa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anawahadaa wao vile vile. Nini maana yake? Maana yake Mwenyezi Mungu ashawajua kwamba hawa si waumini, ni wanafiki, basi akawaacha vile vile, na duniani zikateremshwa hukumu zao, waamiliane Waislamu waamiliane na wanafiki kwa hukumu za Waislamu. Asili yao si Waislamu, ni makafiri. Yani abtanu al-kufra wa adhaharu al-islam, wameficha ukafiri ndani yao, lakini wamedhihirisha Uislamu, na panapohukumiwa ni moyoni. Hawa ni makufar, lakini kwa sababu wao wanajifanya kumdanganya Mungu kwamba eti Mwenyezi Mungu hawajui, na Mwenyezi Mungu akafanya kuwa hadaa, akawaacha vile vile, kwamba wanapoishi na kuzunguka hukumu zao kama hukumu za Waislamu, hawapigwi vita wanafiki, wala hawauawi. Makafiri wanauawa na wanapigwa vita na mali zao zinachukuliwa, lakini wanafiki Mwenyezi Mungu akasema wacheni hivyo hivyo. Kwa nini? Ili wasije wakasema wasio wajua hawa, kwa sababu kuna watu wako nje ya Uislamu wakiwaona wanafiki wanafikiri ni Waislamu, si wanaona msikitini. Kwa hivyo watu wasije wakasema inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Angalia sasa, naona Muhammad anawaua masahaba wake, kumbe sisi tushajua kwamba hawa wanafiki hawa wanaudhuru Uislamu, wauawe. Sasa Mwenyezi Mungu akasema hapana, muacheni. So mkiwaua hawa, wale watasema wanauana wenyewe kwa wenyewe, wakaachwa. Hii ni kuhadaiwa na wao vile vile, kana kwamba na wao wamekubalika vile katika Uislamu, ngojeni mufe kama wamehadaiwa vile vile. Aljazau min jinsi al-amal, wao wanafanya kumdanganya Mwenyezi Mungu na Mungu anawadanganya wao vile vile. Twendeni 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 twendeni. Lakini ikifika siku ya siku, Mwenyezi Mungu anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki nitawatia katika tabaka la chini la moto, kwa sababu walikuwa wanaudhuru sana Uislamu. Sasa yote 9 10, hawa wanafiki hawa sifa yao, wa idha qamu ila salati, wanaposimama kwenye swala, qamu kusala, husimama kwa uvivu uvivu, si lengo lao kuswali. Yurauna nnasa, wao wanakuja kuonyesha watu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa ni mara chache sana. Sasa ili Muislamu kuepukana na sifa ile na sifa hizo za kinafiki nafiki, ndiyo akaambiwa wakati wa kuswali fanya hivi fanya hivi, isionekane swala ile ya uvivu uvivu fulani ile, iwe ni swala yenye uchangamfu. Ndiyo anasema fi dhalika hikamun kathira, katika jambo hili kuna hikma nyingi sana, wa fawaidu jasima, na faida kubwa. Miongoni mwa faida na hikma za ukiambiwa wewe ukiswali ukisujudu panua mikono, ukiswali weka mikono kifuani, fanya hivi fanya hivi, ionekane swala ya uchangamfu. Idharu nashati, kudhihirisha ule uchangamfu, waraghbati fi sala, na kudhihirisha ile hamu yako na shauku yako katika ibada ya swala, kwa sababu wanafiki swala zao zinakuwa ni za uvivu uvivu, hazina uchangamfu ndani yake. Wa minha, na miongoni mwa faida hizo, annahu, ni kwamba idha atamada ala kulli a'dha'i sujudi, pindi mtu atakapoegemea au atakapotegemea Juu ya kila kiungo chake cha kusujudu. Viungo vya kusujudu tumetaja ni viungo saba: mikono, yani viganja vya mikono, na magoti mawili, na vidole vya miguu, kadhalika na paji la uso pamoja na pua. Sasa pindi Muislamu mwenye kuswali idha atamada, atakapotegemea vizuri, ala kulli a'dha'i alwudhu'i, a'dha'i sujudi, juu ya kila kiungo cha sujudu, magoti yakakaa vizuri, vidole vya miguu vikasimama vizuri, vikaelekezwa kibla, tofauti na wanavyoswali wengi, mara vinaning'inia, mara mtu anasimamia kucha hivi, mara hivi, vidole visimame kabisa. Naam, na mikono nayo vikasimama vizuri, na hizi adhud zikaepukana na mbavu, akasujudu mtu katika hai na muonekano kama huo. Anasema mtu anapotegemea hivyo au akasujudu hivyo, akhadha kullu udhwin haqqahu, huwa kinachukua kila kiungo haki yake. Wewe unakipa kila kiungo haki yake, minal ibada, katika ibada. Maana usipoviweka vidole vya miguu vile inavyotakiwa, unakuwa umevinyima haki yake katika ibada. Magoti usipoyaweka yanavyotakiwa, mikono usipoiweka inavyotakiwa, paji la uso usipoliweka linavyotakiwa, huwa umekinyima kile kiungo haki yake ya ibada, na hasara inarudi kwako mwenyewe, wala haiendi kwa mwingine yoyote. Kwa sababu laiti ungelifanya hivyo, faida ingelirudi kwako wewe, ungelikuwa umetekeleza sunna Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faida anasema khassa ba'dhu alfuqahai, wamehusisha baadhi ya wanawavyuoni wa fiqhi, wa minhum alhanabila, na miongoni mwa wanawavyuoni hao ni maulama wa madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal. Wamehusisha hadha alhukma, hukumu hii tunayoisoma ya kupanua mikono wakati wa kusujudu, birrajuli duna almar'ati, kwamba hukumu hii inahusika na wanawake, inahusika na wanaume pasi na wanawake. Mwanamume ndiye ambaye tunamzungumza hapa, akiswali apanue mikono yake, sio mwanamke. Tushatangulia kuyataja masala haya tulipokuwa tunazungumza mikao ya kusujudu, ya kukaa ile tashahudi. Anasema li'annahu, kwa sababu yutlabu minha at-tajammuu, kinachotakiwa kwake yeye ni kujikusanya kusanya mwanamke kwenye kuswali. Yutlabu minha, kinachotakiwa kwake yeye atajammuu ni kujikusanya kusanya, watasawunu, na kujihifadhi hifadhi, asijiachie achie. Mara nyingi mwili wa mwanamke si mwili wa mwanamume. Kifua cha mwanamke akisujudu huwa kinadondoka hivyo, pengine hajavaa ile nguo ya kuzuia kile kifua kisije chini, basi dondoka. Sasa kama atakuwa ni mwenye kujiachia achia tafrani hivi, na mazingira anayoswali yategemea pengine mazingira watu wanapita na hivi na hivi, haya mambo hayo sasa. Na wakati mwingine inawezekana mwanamke akawa maumbile yake ni manene manene, miguu miguu, mikalio kalio kweli kweli, haya mambo sasa. Kaswali kajiachia hivyo, kajipanua na hivi na hivi, ikawa ni mambo sasa ya kuwafanya watu waingie katika fikra nyingine wakimtizama yeye, kama kutakuwa kuna mtu anapita. Basi yote hayo ili kulinda hayo, sheria ikamtaka mwanamke anaposwali swali asiwe ni mtu wa kujikamata kamata. Na hapa tunatoa tanbihi, hili jambo linapita sana katika majumba. Wanawake wanavyoswali huku majumbani huwa wanaswali sana sana, huwa wanaswali na kanga mbili. Anafunga kanga moja juu, kanga ya pili anaifunga kwenye kiuno, anaikamata barabara hivi sana wanaswali majumbani, inakamata tena, inakuwa ni katakei, ni hapa kati na kati ya makalio. Ili nini? Anaishusha chini ile kanga iteremke chini ifunike nyayo zake. Chunguzeni sana huko majumbani mtakuta. Kwa hivyo ile kanga anaifunga kwenye katikati ya kiuno hapo, inakamata kweli kweli. Kwa hivyo wakati wa kurukuu, wakati wa kusujudu, yale mazingira, ile hajmu, ile shape ya kiuno kikoje yaonekana. Wallahi ni makosa makubwa yanayofanyika katika swala kama hii. Haitakiwi tena, haitakiwi kuonekana hajmu, si ya mkono, si ya mguu, si ya lolote katika swala ya mwanamke kwa kukusudia kama hivi. Maanake huyu kakusudia, kaikamata kanga, kaifunga vizuri, kaibana vizuri, kisha anaswali nayo. Haya makosa wanayafanya sana kina mama. Ni aula mwanamke akawa na guo lake la kuswalia litokalo juu mpaka chini. Zipo nguo hizo zinashonwa, zinauzwa katika mitumba na wengine kote, nguo moja ya moja kwa moja juu mpaka chini, inakuwa ina mikono yake hivi, anavaa, inamstiri vizuri, anaswali.
Alafu nguo yenyewe ni fadhfadha, alhamdulillah, ni pana kulikoni kuswali katika mtindo kama huu, mtindo wa mashaka. Wanawake wengine mkuta mtu kavaa kibodi suti hivi fulani, lakini mwenyewe ndo anajua anaswali. Mwingine kavaa suruali anaswali, anasema niko peke yangu. Uko peke yako vipi? Mwenyezi Mungu anakuona na yeye ndo aloamrisha usitiri. Kwa hivyo katika mazingira ya makosa yanayofanyika huko majumbani ni kile kitendo cha watu kuvaa kanga mbili. Mwanamke anavaa kanga mbili kisha anainama na kuinuka katika swala yake, ni makosa kabisa, na kama atakuwa anajua alafu anaendelea kufanya, huenda ikaambiwa swala yake ni batili. Anachotakiwa ni kuvaa nguo pana isiyoonyesha shepu yake, maungo yake. Wameruhusu wanavyuoni wengi kuonekana viganja vya mikono na sura endapo ataswali pahala hakuna mwanamme ambaye anaweza kumuona, anaweza kumuoa. Akiswali pahala ambapo wanaume wote ni mwanawe, baba yake, kaka yake, hapo anaruhusa kuswali uso wazi na viganja vya mikono vinaonekana. Lakini atakaposwali pahala ambapo pana mtu anaweza kumuoa, yani si maharimu yake, ni katika ajnabia wake, basi hata uso vile vile mwanamke anatakiwa afunike, kwa sababu yupo katika mazingira yani katulia hivyo hivyo, tofauti na ikiwa nje ya swala. Nje ya swala akipita mwanamume aweza kujifunika kufanya hivi. Ndani ya swala ni mazingira ya khushu', mazingira ya utulivu. Anaambiwa kama hapa pahala pana mwanamume anaweza kupita hapa, funika sura kisionekane chochote, ingawa aslan kufunika sura katika swala haitakiwi. Almuhimu hayo yote ni kumlinda na kumhifadhi mwanamke. Anasema liannahu yutlabu minha tajammuu, kwa sababu kinachotakiwa kwa mwanamke ni kujikusanya kusanya, watasawunu, na kujihifadhi hifadhi. Walima rawa Abu Dauda, na kwa ile hadithi aliyoisimulia au aliyoipokea Abu Daud fi marasilihi, katika marasili yake, yani kitabu hicho Marasil Abi Daudi, anasema ameipokea hadithi hiyo an Yazida ibn Hubaib, kutoka kwa sahaba Yazid ibn Hubaib, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu marra ala mraataini tusalliyani, alipita kwa wanawake wawili hali ya kuwa wanaswali. Faqala, mtume akasema, idha sajadtuma, pindi mtakaposujudu, fadhumma ba'dha lahmi ila ba'dhin, basi zikusanyeni zichanganyeni baadhi ya nyama zenu, nyama za miili yenu zikusanyeni kwenye baadhi ya nyama zingine, yani msiziachiachie, msiswali mkajiachiachie, jikamateni kamateni hivi. Fa innal mar'ata, kwa hakika mwanamke, laisat fi dhalika karrajuli, hayuko yeye, laisat, hayuko yeye, fi dhalika, katika jambo hilo la kujiachia achia, kupanua mikono, kupanua miguu, kufanya hivi, hayuko yeye karrajuli, kama mwanamme. Mwanamme ndio tosoma hukumu hii. Mtume akiswali hufanya hivyo, basi na mwanamme hutakiwa kufanya hivyo. Ama mwanamke yeye atakiwa kusujudu katika namna ya kujikamata kamata mikono, miguu, hata katika mikao ile ya tawarruk tumesema kule pia, baadhi ya wanaovyuoni hawamruhusu mwanamke kukaa ile tawarruk akajiachia hivi, mwili ukajimwaga, na maungo ya mwanamke yanajulikana yalivyo. Almuhim, hii ni katika mlango wa kumhifadhi mwanamke katika mazingira yote anayokuwa nayo, ikiwa ndani ya sala au nje ya sala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhadith at-tis'un, hadithi ya 90, anasema an Abi Maslamata Saidi ibn Yazid qala, kutoka kwa Abi Maslama Said ibn Yazid amesema, sa'altu Anas ibn Malik, mimi nilimuuliza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, nilimuuliza hivi, akana nabiyu, je, alikuwa mtume yusalli fina alaihi, akiswali na viatu vyake? Tutoka katika hukumu hiyo ya kusujudu kupanua mikono, tuingie katika hukumu nyingine ya kuswali na viatu. Sasa anasema nilimuuliza Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ni nani? Anas ibn Malik ni mlelewa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Ni murabba, hilo tulizungumza sana. Kalelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam toka akiwa na miaka 10 mpaka Mtume anafariki. Ndani ya kipindi cha miaka 10 yupo katika ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Sasa anayajua mengi bila shaka. Anaulizwa, akana nabiyu, je, alikuwa Mtume yusalli fina alaihi, akiswali na viatu vyake viwili? Qala naam. Anas anasema ndiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana ilikuwa akiswali huswali na viatu vyake. Maana ya hadithi anasema almaana alijmali, saala Sa'idun Ibn Yazid, aliuliza bwana mmoja Said ibn Yazid kumuuliza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ani nabii, alikuja akamuuliza kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akana yusalli fina alaihi, je, Mtume alikuwa akiswali na viatu vyake? Lengo la kuuliza hivyo, liyakuna lahu qudwatun fihi au liyakuna lahu qudwatan fihi, ili ipatikane kwake yeye, liyakuna lahu, ili iwe au ipatikane kwake yeye huyo muulizaji, ipatikane qudwatun fihi, apate kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona twasikia huku mitaani wengine wanasema kuswali na viatu tutapigana hapa, ukiswali na viatu katika msikiti wetu hivi na hivi, na wengine hufanya sifa, sawa eh? Wengine hufanya sifa, mtu huingia na minyangarika yake msikitini, midubwana katoka nayo kondeni, huko wapi sijui michafu kweli kweli, huingia na msikitini, kisha akiambiwa sema hamjasoma, akasomeni. Akasomeni. Nini tatizo? Sahaba kaja kauliza, bwana Mtume akiswali na viatu, ambua ndio. Sasa wewe washangaa nini? Uchache wa elimu yako ndio akusumbua, akasome. Wengine hufanya sifa, wengine hupinga kwa ujinga wao kwamba hakuna dini hiyo, usituingilie msikitini. Wote wawili hawa wako katika mashaka, wenye kufanya sifa kuchafua misikiti ya watu na wenye kupinga mafundisho ya Mtume aliyokuwa sahihi sallallahu alaihi wasallam. Sasa nini cha kufanya katika masala haya? Ni atawassut, kukaa kati na kati. Msikilize Sheikh al-Bassam anasemaje katika hukumu hii. Anasema alikuja kuuliza bwana mmoja aitwaye Said ibn Yazid kumuuliza Anas ibn Malik, anamuuliza kuhusu Mtume, vipi alikuwa akiswali na viatu kweli? Mbona vurugu huku? Ili mimi nipate kiigizo chema kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ajabahu Anas, Anas akamjibu kwa kumwambia naam, ndiyo, kana yusalli fina alaihi, alikuwa Mtume akiswali na viatu vyake viwili. Wa anna dhalika, na kwamba jambo hilo la kuswali na viatu, wa anna dhalika, na kwa hakika jambo hilo, min sunnatihi almutahhara, ni katika sunna zake Mtume sallam, sunna zilizokuwa safi kabisa zilizotaharika, hakuna mashaka ndani yake. Bukhari na Muslim hadithi zimepokewa Mtume akiswali na viatu, kwenye hilo hakuna mashaka. Lakini vipi utaifanyia kazi sunna hii? Hapo ndo penye matatizo. Ama kuwepo sunna, hiyo ni sunna, hakuna mashaka. Vipi utafanyia kazi ndo penye matatizo. Anasema ma yu'khadhu min alhadith, tunapata faida gani katika hadithi hii? Istihbabu salati fi na'alaini, tunaoneshwa kwamba kumbe kuna mapendekezo ya kuswali katika mtu, yani hali ya kuwa mtu kavaa viatu vyake, sawa. Istihbabu salati, mapendekezo ya kuswali fi na'alaini, akiwa mtu amevaa viatu vyake viwili, haithu, kwa hali ambayo kana min fi'li nabii, hivyo ndivyo ilivyokuwa katika kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kafanya hivyo. Kwa hivyo Muislamu akiswali na viatu ameswali kwa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nategemea sasa nia yake, eh? Mwingine hufanya nia kuonyesha watu kwamba mimi nimesoma hili jambo lipo, kwamba akiambiwa tu mbona swali na viatu, nishasoma hiyo, nishasoma hiyo, hadithi ipo. Tuelewana vizuri? Hapa pahala panaonesha wazi kama huyu anataka kuonyesha watu huyu, hii si dini. Maana mwenye dini akikumbushwa, mbona ingia na viatu msikitini, msikiti ili zulia na watu wana heshima zao na wengine hawayajui mambo haya, mbona ingia na viatu? Basi mimi sikujua kama wengine hawajui, mimi nilijua sote tunajua, basi nitavivua viatu vyangu kiustaarabu kabisa. Tukubali sunna, lakini kiustaarabu kabisa atavua teka pembeni. Lakini wale ambao wanafanya mambo kwa kuonyesha watu na kutaka vurugu, kuonyesha kwamba hii ndo dini, sisi ndo watu wa sunna, sisi ndo watu wa sunna. Maana wengine sasa, ukitaka kujua sasa swala ya kisunna, sasa swala ya Mtume, njoo msikiti wetu, ndo utaona unaambiwa msikiti mzima tunavaa viatu. Wajinga basi, msikiti mzima wavaa viatu hivyo? Ndo maana yake. Ndo maana yake. Kwa sababu mazingira tulionayo hivi sasa ni mazingira ya watu wajinga, ni mazingira ya watu ambao hawana dini, watu ambao wanataka kusomeshwa. Watu wetu hawa wakija wakikuta msikiti wote watu wamevaa viatu hivi sasa, kabla ya kusomeshwa wasema zama msikiti ushageuzwa kanisa. Sasa msikitini, kanisani watu ingia na viatu vyao hivi hivi hivi, na msikitini nako vile vile watu ingia na nini? Na viatu. Kwanza watu wanataka kusomeshwa, wafahamishwe vizuri mpaka waelewe, mpaka wakinai, kisha tekeleze. Tukisha kusomeshana tukafahamishana tukakinaishana kwamba hili jambo lipo, tena akija mwingine huyo hatumwangalii. Sasa tushakinaishana kwamba hili jambo sunna hii ipo, Na tushaeleweshana. Kwa hivyo kwenye msikiti wetu sisi hili jambo lipo, twasali. Ama tu iwe tu mujarrad watu wamezuka, tushasomeshana hapa tena nyote tena ikawa viatu vyote kuna kwa tukaandika pale nje pale, tafadhali ingia na viatu vyako msikitini. Imefikia hivyo nini? Mtume alikuwa anafanya hivi. Haiendi hivyo mambo. Mambo yanakuwa taratibu. Jawazu dukhulul masjidi bihima, inajuzu kuingia msikitini na viatu. Bihima yani binna alaini, yajuzu kabisa, hakuna tatizo kuingia msikitini na viatu. Baada tandhifihima, baada ya kuvisafisha hivyo viatu, min al-aqdhari, kutokana na uchafu, wal anjasi, na kutokana na najis. Kama kuna al-aqdhar, al-aqdhar ni mauchafu uchafu mbalimbali, mambo yenye kuchukiza mbalimbali. Wal anjas, na hiyo ndiyo kubwa zaidi, mambo ya najis, vinyesi. Baada ya kuhakikisha kwamba viatu vyenyewe ni visafi, sasa ingia navyo. Jambo la tatu, anna ghalabata dhanni fi najasatihima, ya kwamba dhana yenye nguvu kuhusiana na unajis wa viatu, kwamba sisi au wale wanaopinga kuingia msikitini na viatu huwa wanazungumza maneno haya kusema kwamba wewe unapita mitaani, mitaani humu kuna vinyesi, kuna mikojo unapita, kwa hivyo viatu vyako lazima vitakuwa vishakanyaga uchafu tu, sasa inakuwaje tena unaingia napo msikitini? Hii ni dhana yenye nguvu kwa mitaa yetu ilivyo, yawezekana kuwa hivi. Hii ni dhana yenye nguvu, lakini huna uhakika. Uhakika ni mpaka tuone, mpaka ionekane najisi, huo ndio uhakika. Sasa sheria yetu sisi kwenye mambo ya dhana na kwenye jambo la uhakika pana kanuni. Ikiwa tuna uhakika wa jambo na tuna dhana, sheria yetu inatuambia hatuwezi kuacha uhakika kwa sababu ya dhana. Tunafahamiana vizuri? Yaani wewe una uhakika huyu mke wangu nimeozeshwa, watu wameshuhudia, vyeti hivi hapa, lakini mmegombana mkarushiana maneno. Sasa baada ya kutulia ule ugomvi, wewe ndo ukaanza kupata mashaka. Si pale sikutoa maneno ya kumwacha, lakini sikumtamkia neno la kumwacha yule, unapata mashaka. Twakwambia hivi, hatuwezi kufanyia kazi mashaka kwamba mmemwacha sijamwacha, tukayafanyia yakatupotezea muda, wakati tuna uhakika huyu mkeo, hebu nenda kalale na mkeo. Tumefahamiana vizuri? Naam. Kwa hivyo anna ghalabata dhanni fi najasatihima, kule kupatikana dhana ya nguvu katika unajisi wa hivi viatu, kwamba twadhania vinawezekana vimechafuka, jambo hilo la tukhrijuhuma, haliwezi kuvitoa hivi viatu an asli taharati fihima, kutokana na ile asili ya usafi katika viatu. Eti kwa sababu wewe una dhana yenye nguvu, ile dhana yako ndo itoe viatu kwamba viwe sio tahara tena, viwe najis, wakati asili vilikuwa visafi, vimevaliwa visafi, mtu kaja navyo msikitini. Kwa twadhania kwamba njiani toka umetoka nyumbani kwako mpaka umefika msikitini, twadhania yawezekana umekanyaga nini, na dhana yako haiwezi kututoa kwenye asili ya uhakika mpaka tuhakikishe kwamba kweli pana najis. Tutasema hapa vua ika pembeni, lakini kwa kudhania dhania tu, hiyo dhana haina nafasi katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, dhanna haiwezi kusaidia katika haki chochote. Hapa tuzungumza masala ya kisheria kwamba mtu kadhania tu, hatuwezi kuondosha asili kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhana. Kwa hivyo dhana yenye nguvu katika kwamba viatu vina najis haiwezi kusababisha kuvitoa vile viatu katika asili yake ya utahara. Viatu vitabakia katika asili yake ya utahara. Sasa hapa kuna faida ambayo ndio tutafungia mazungumzo yetu. Asema as-salatu fi ni'ali, kuswali na viatu, wa dukhulu almasjidi fihima, na kuingia msikitini na viatu, asbahat mas'alata mushkilatin, imekuwa hivi sasa asbahat, asbaha hii ni fi'li, yani kama vile jambo mwanzo lilikuwa hivi, lakini tamaki tumelala tumeamka asubuhi lishabadilika lishakuwa hivi. Ndio asbaha, tumepambaukiwa na jambo fulani. Jana ilikuwa sio hivyo, lakini tumepambauka iko hivyo. Yatumika lugha hiyo. Kwa hivyo sema asbahat, hivi sasa imekuwa mas'alata mushkilatin, ni mas'ala yenye mzozo, mas'ala yenye mushkil, mas'ala ya mtu kuswali na viatu na mas'ala ya kuingia msikitini na viatu. Sheikh anasema hivi sasa imekuwa ni mas'ala yenye mushkila na mzozo. Fasunnatu nabii sarihatun, sunna za mtume wetu ziko wazi.
Sarihatun, ziko wazi, bijawazi dhalika, kujuzu kufanya hivyo, bal bistihbabihi, bali sio kujuzu tu, bali kulipendezesha jambo hilo. Yapendezeshwa Muislamu aswali na viatu. We katika maisha yako hata siku moja ushawahi kuswali na viatu we? Mpaka anakufa mtu hiyo. Umeacha sunna Mtume sallam. Kwani kunataka shilingi ngapi kuswali na viatu? Hata nyumbani kwako vile vile basi. Haya, msikitini ndio ogopa kutolewa kwa vigongo. Hata nyumbani kwako vile vile. Tuelewana vizuri? Hii ni sunna. Atataja hadithi hapa nzito nzito, Mtume afundisha maswahaba wake waswali na viatu. Tuelewana vizuri? Naam. Asema sunna za Mtume ziko wazi katika kujuzu kufanya hivyo, kuswali na viatu na kuingia na viatu msikitini, bal bistihbabihi, bali kulipendezesha jambo hilo, wa annahu min sunnati allati, na kwamba hili jambo ni miongoni mwa sunna ambazo yambaghi almuhafadhatu alaiha, inapasa na inalazimu almuhafadhatu alaiha, kuzihifadhi na watu wadumu nazo mpaka watu waeleweshe, wafahamishwe vizuri, wasomeshwe. Tabu ni kwamba watu wako nje na mambo haya. Utakuta wale wanaopiga kelele sana darasani hawahudhurii, lakini siku wanakuja linafanywa jambo ndo wasema mimi sina swala hapa leo, nilikuwa na swala lakini akili yote imete. Kwa nini huna swala? Limefanywa jambo, watu washasomeshwa zamani, wewe ulikuwa hupo. Sasa limefanywa jambo wasema huna swala, ni kwa sababu wewe hukai darasani. Tumeelewana vizuri? Anasema sina swala, swala ilikuwa mbona hurudii basi? Watu wakitoka msikiti watoka na ulikuwa unasema huna swala, harudia basi kuswali. Tuelewana vizuri? Lakini haya yote ni kwa sababu mtu hahudhurii vikao vya kielimu. Anakuja sasa baadaye analeta nini? Analeta balbala katika msikiti, vurugu na maneno maneno. Basi anasema hii ni sunna bwana, na inapasa watu wahifadhi vizuri. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Abu Dauda, katika hadithi aliyosimulia Abu Daud an Shaddad ibn Aus, kutokana na sahaba Shaddad ibn Aus. Sikiza vizuri hadithi hii. Mtume kasema khalifu alyahuda wa khalifuni mayahudi, nendeni kinyume na Wayahudi, fa innahum, kwa hakika wao, la yusalluna fi mi'alihim, hawaswali na viatu vao hata siku moja haitopatikana kwa wao kuswali na viatu, wala khifafihim, wala kuswali na hofu zao. Hofu tu ni kama kiatu design ya hivi, niliwahi kuja nayo hapa tayari eh? Tayib. Kwa hivyo ni namna fulani ya ngozi hivi nzito nzito kama kiatu watu wanavaa, ikiwa kipindi cha baridi au kipindi cha joto, yategemea na mji, watu wanavaa. Kwa hivyo hawa mabwana hawaswali na hofu zao wala hawaswali na viatu vyao. Isipatikane Muislamu mpaka unakufa hujawahi kufanya hivyo. Mtume anasema wakhalifu Mayahudi, basi angalau siku moja umewahi kuswali na viatu vyako. Msikitini tunasema ndo hivyo, watu hawaelewi, basi nyumbani vile vile. Tuelewana vizuri, viatu vyako visafi, waswali sunna navyo. Tumeelewana? Anasema waqala sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni hadithi ya kwanza hiyo. Nendeni kinyume na nani? Na Mayahudi. Swalini na viatu vyenu na hofu zenu, wao hawaswali na viatu vyao na hofu zao. Waqala sallallahu alaihi wasallam fima akhrajahu Abu Daud aidan, na amesema katika hadithi aliyoitoa Abu Daudi vile vile, an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri, idha jaa ahadukumul masjida, pindi atakapokuja mmoja wenu msikitini, falyanzur, basi na aangalie, fa in raa, ikiwa ataona, fi na'alaihi, katika viatu vyake, qadaran, kuna uchafu, au adha, au kuna udhia, yani najis. Tunaelewana vizuri? Anapokuja mmoja wenu msikitini, Mtume anasema basi na aangalie katika viatu vyake, akikuta uchafu au udhia, yani najis, falyamsahhu, basi na avipanguse. Wala si lazima kwenda kuchukua maji kukosha. Kiatu hutoharika kwa kusugua. Ukisugua katika ardhi au mchanga ni katika sehemu ya vitu vya kutoharishia katika Uislamu. Kwa hivyo akisugua mtu katika ardhi ule uchafu ukatoka, basi sheria imekubali. Anasema faliyamsahu, basi na akipanguse kiatu hicho, waliyusalli fihima, basi na afanyeje? Aswali na viatu vyake hivyo. Hadithi iko wazi kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shekhe, ila ghairi dhalik, na nyinginezo, minan nususi, katika dalili as-sahihati, zilizokuwa sahihi, as-sarihati, zilizokuwa wazi kabisa.
Yani Mtume siku moja aliswali na viatu na masahaba wote wakaswali na viatu nyuma yake. Kati na kati ya swala Mtume sallallahu alayhi wasallama akavua viatu vyake. Tunaelewana vizuri? Na masahaba wote wakavua viatu akaweka pembeni, wote wakavua. Sasa ilipomalizika swala, Mtume akawauliza, kilichokufanyeni nyie mvue viatu vyenu kitu gani? Tumekuona umevua, tukajua labda imeteremka aya, bwana basi sasa hivi kuvaa viatu, maana umevaa peke yako na wote nyuma washavaa huko, utakuwa mchezo. Pengine hivyo tumefikiria kwamba itakuwa imeshuka aya ya kukataza kuswali na viatu, tukaona tuvue. Akaambia hapana. Alinjia Jibril akanambia katika viatu vyangu kuna nini? Kuna uchafu. Kwa hivyo kabidi nivue niviweke pembeni. Kisha ndo akawaambia maneno haya, anapokuja mmoja wenu msikitini angalie, ikiwa atakuta kwenye viatu vyake kuna uchafu, basi asugue kwenye ardhi kisha aswali navyo. Maneno haya aliwaambia baada ya siku hiyo kutokea ile tukio, kwamba aliswali na viatu kisha akavua baada ya kuambiwa na Jibril kwamba viatu vina nini? Vina uchafu hivi. Naye ni binadamu. Tuelewana vizuri? Tayib. Anasema na nyinginezo katika hadithi zilizokuja sahihi ambazo ziko wazi, fi mashru'iyyati salati fihima, katika kuweka sheria ya kuswali na viatu, baada tandhifihima, baada ya kuvisafisha, lakini baada ya kuvisafisha, min al-anjasi wal aqdhari, kutokana na najis na kutokana na uchafu mbali mbali. Anasema kwa kumalizia sasa, anasema amma al-ammatu, ama al-amma. Al-amma manake ni watu wa kawaida katika jamii ambao si wasomi, ni Waislamu, wanakuja wanaswali, wanatoka msikitini. Al-amma ni watu awamu nasi ambao si wasomi wa dini, hawajui kitu katika dini. Watu hao wa ba'dhul mutaassibina, na baadhi ya watu wenye kushikamana na misimamo. Almutaassib, ataassub maana ni kushikilia msimamo. Mimi ndo hivi hivi, huna la kunambia. Msimamo wetu, madhehebu yetu, shekhe wetu kasema hivi. Baadhi ya watu hao, baadhul mutaassibina min talabati alilm, baadhi ya wenye kushikilia misimamo katika wanafunzi. Fayujadilunaka fi dhalika, wallahi watajadiliana na wewe katika hili, wakikuona unalifanya, imma iwe ni katika awamu nnas, ni watu ambao hawasomi, hawahudhurii hata madarasani, hawajui elimu, hawajui hukumu za hadithi, bas wanaweza kujadiliana wewe katika hilo. Mbona tuletea mambo haya bwana msikitini, bwana msikitini hivi na hivi na hivi. Hajui maskini kwamba hilo jambo lipo, Mtume kahimiza sasa kwa kusema nendeni kinyume na Mayahudi. Kadhalika baadhi ya watu wenye kushikilia misimamo yao kwamba sisi tunaona hili hatutaki, sema usemavyo. Fayujadilunaka fi dhalika, watajadiliana na wewe katika hilo. Wayarauna, na wataona, anna ihyaa hadhihi sunnati, kwamba kule kuhuisha hii sunna ya mtume hii ya kuingia msikitini na viatu au kuswali na kiatu, wao wanaona minal kabair, ni katika madhambi makubwa. We unaingia msikitini na viatu, we unaingia msikitini na viatu, we nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mbona macho unatoa macho hivyo baba? Jambo dogo hili limekuja katika hadithi, alihitaji kutoa mishipa hivyo. Hebu kaa kitako tulishane. Nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu, ndiyo. Tumefahamiana vizuri? Anasema wanaona minal kabair, ni katika madhambi makubwa, allati ambayo la yuskatu alaiha, hayanyamaziwi, kwamba hatutomnyamazia yoyote atakayefanya hivi. Wanaona hivyo baadhi ya watu. Wa idha awradta alaihim, na pindi utakapoleta kwao, yani utakapowaletea. Wa idha awradta alaihim, pindi utakapowaletea ukawasomea hadhihi nususa, dalili hizi, hadithi hizi, kwamba mtume kasema, mtume kafanya, mtume hivi, mtume hivi. Ukiwaletea, qalu, wenda wakasema hadha fi waqtin duna waqtin, hili jambo hilo ni katika wakati ule tu, pasi na wakati huu. Wakati huo mtume akiswali katika msikiti hakuna zulia. Misikiti yetu sasa hivi kuna nini? Kuna mazulia. Yani unajenga hoja isiyokuwa hoja. Tumefahamiana vizuri eh? Hiyo inakuwa ni hoja lakini sio hoja, haina mashiko. Qalu, wanasema hadha fi waqtin duna waqtin, hilo lilikuwa lafanyika katika wakati fulani pasi na wakati wetu sisi.
Wa zamanin duna zamanin, na hilo lilikuwa lafanyika katika zama fulani, sio zama zetu hivi sasa. Anasema kaanna shari'ata Muhammadin, kana kwamba ukiyapima haya maneno yake utagundua shari'ata Muhammadin, sheria ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, ata baadaha, amekuja baada yake, man nasakhaha wa badalaha, mtu aliyekuja akainasikh, yani akaifuta sheria na akaibadilisha. Yani kana kwamba baada ya kuondoka mtume kaja mwingine kufuta baadhi ya mambo. Hili alifundisha hili, lakini hili halitakiwi, halimo. Aha, na hichi alifundisha lakini hichi ni katika zama zile tu, zama za mawe, sasa hivi haimo. Na ni katika zama haimo. Yani kana kwamba alikuja baada ya mtume mwingine wa kufuta sheria na kubadilisha, kwamba kile kilichopo chanasibiana na zama zake tu, kwenye zama zetu tunasibiana na chingine. Kaanna shari'ata Muhammadin, kana kwamba sheria ya mtume wetu, ata baadaha, alikuja baada yake, yani baada ya sheria ile aliyoiacha mtume alikuja mtu mwingine, man, yule ambaye nasakhaha wa badalaha, aliifuta sheria na akaibadilisha. Wama darau, wala wao hawajui hao awamu nnas, watu wa kawaida wasiosoma dini, wasiohudhuria hata darsa kama hivi. Wama darau, wala hawajui anna shari'ata Allahi, annaha shari'ata Allahi, kwamba hayo mafundisho aliyokuja nayo Nabii Muhammad, hayo hiyo ni sheria ya Mwenyezi Mungu, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoirithi ardhi, yani Mwenyezi Mungu atakapoirudisha kwake milki ya ardhi. Hivi sasa Mwenyezi Mungu amehukumu, thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim linandhura kaifa ta'malun, kisha tumekufanyeni nyinyi muwe ni watawala katika ardhi baada ya wale waliopita katika zama za nyuma. Walitawala wengine, sasa hivi wako wengine, na sisi tutaondoka, watakuja wengine. Bila shaka baada ya miaka 100 inayokuja mbele, sisi tuliopo ardhini hivi sasa sote sote, labda pengine kama kuna kitoto kinazaliwa leo, baadaye huko yeye ndo atakuwa na miaka 100, lakini mie na nyie tayari tutakuwa tushazikwa sote miaka 100 baadaye. Na miaka 100 mbele kizazi hicho nacho kishapotea, kuna kizazi kingine. Hivyo hivyo kila miaka ikisogea mbele, kile kizazi chote Mwenyezi Mungu anakiondosha ulimwenguni, analeta kizazi kingine, kizazi kingine, kizazi kingine. Kwa hivyo watu wanarithi ile ardhi mpaka itafika wakati viumbe wote watakwisha, ile milki ya ardhi inarudi kwa mwenyewe. Sasa ndo mfalme, hakuna mwingine anayemiliki ile ardhi. Anasema sheria aliyokuja nayo Nabii Muhammad, na miongoni mwa sheria hizo ni kuswali na viatu. Sheria hiyo ni sheria ya Allah, itaendelea ila an yaritha Allahu al-ardha, mpaka pale atakapoirithi Mwenyezi Mungu hii ardhi, waman alaiha, na vile vyote vilivyomo juu ya ardhi vyote vikarudi kwake Mwenyezi Mungu. Ndiyo sheria hiyo itamalizikia hapo. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hilo jambo wanalolifanya watu katika kupinga sunna, imma kwa ujinga au kwa sababu tu sisi hatutaki hivyo. Hayo mambo wanafanya nani hayo? Hayo mambo wamfanya masalafi, hayo mambo wamfanya mawahabi, hayo mambo wamfanya nani? Yoyote mwenye kupinga kwa sababu kama hizo, tunamwambia hii sheria ya Mtume tahadhari mti na macho. Hii sheria ya Mtume tahadhari mti na macho. Sheria ipo na itatekelezwa kwa mujibu wa vile ambavyo sheria imetaka itekelezwe. Lakini tukisha kuwageukia hao ambao wanapinga watu waswali na viatu, lazima tuwageukie na nyie mnaoswali na viatu katika kuifanyia kazi sheria hii, mwatakiwa kuna mambo muyachunge. Sio kwamba hadithi zipo wewe waweza kufanya unavyotaka tu. Sijui mnanifahamu vizuri. Sisi twageuka pande zote mbili. Usipinge kwa sababu hadithi zipo, utaangamia. Na wewe mwenye kufanyia kazi usifanyie kazi unavyotaka, utaangamia vile vile. Mambo yanakwenda kati na kati na kila kitu kinakaa katika mpaka wake. Ndio maana Sheikh anamaliza kusema hivi, walmunasib, na jambo linalonasibu, yani kinachotakiwa kufanywa, anna man arada ittibaa sunnati, ya kwamba yoyote anayetaka kufuata sunna fi dhalika, katika jambo hilo tunalolisoma la kuswali na viatu msikitini, anayetaka kufuata sunna hiyo, wa fi ghairihi, na katika sunna nyingine yoyote ile, kwamba sisi tutasomeshana hapa kitu fulani ni sunna, tunaelewana vizuri? Anayetaka kuifuata sunna ile na kuifanyia kazi, mimma tarakahu au faalahu, katika mambo aliyoyawacha Mtume au katika mambo aliyoyafanya Mtume. Wewe ukitaka kuiga Ili iwe umefuata sunna, basi anasema la yamassu jauhara alislami an yandura, haimpasi au haitakiwi kwake yeye achafue ile johari au thamani ya Uislamu. La yamas, asije akaigusa kwa ubaya, asije akachafua jauhara alislami, ile johari ya Uislamu, kwa sababu tu nafuata sunna. Unauchafua Uislamu kwa kufuata sunna kwa hivyo hiyo. An yandhura, anatakiwa aangalie kweli unafuata sunna, lakini an yandhura, aangalie. Fa in kana fi'luhu, ikiwa kufanya kwake hilo jambo, kwa mfano tujalia, ikiwa huko kuswali kwako na viatu, sawa eh? Fa in kana fi'luhu, ikiwa kulifanya kwake hilo jambo, au tarkuhu, au kuacha. Kwa mfano kuna sunna nyingine ni sunna ya kuacha, sawa eh? Akasema mimi sifanyi hiyo, si sunna hiyo. Ikiwa kufanya kwake au kuacha kwake, yusabibu fitnatan, itasababisha fitna, watu wakagombana, watu wakatengana, wa sharran, na ikasababisha shari akbar, ikawa shari hiyo ni kubwa zaidi, min maslahatihi, kuliko maslahi ya kule kufanya kwake hivyo. Kwa sababu maslahi ya kuswali kwako na viatu wewe pengine yatabakia kwako wewe tu thawabu, wewe ndio ulioswali na viatu, lakini ikapelekea watu wakatiana fimbo msikitini bwana. Tuelewana vizuri eh? Fimbo watu wakashikiana msikitini, hapa haswali tena. Wengine wakasema ah, haswali tena, huyu ataswali. Msikiti ukaweka pande mbili, hamswali tutaswali, na kuanzia leo tukija tunakuja na viatu, ingieni na viatu muone huyu. Haya, tumeelewana vizuri eh? Ndio. Kuna baadhi ya misikiti wanaandika kabisa katika milango kwamba watu wa sampuli fulani wasiswali humu, wasiodhihirisha bismillah, huu si msikiti wao, huu msikiti wa watu kama hivyo. Manake maneno ya kejeli kejeli yanaandikwa hivyo, ni kwa sababu ya ujinga wa watu tu katika masala. Wale wanaopinga jambo hilo la mtu kuswalisha bila ya kudhihirisha bismillah wanapinga kwa ujinga, na wale wanaofanya hiyo sunna ya kuswalisha bila ya kudhihirisha bismillah pia wanafanya kwa wanaharibu. Ndio haya tunazungumza hapa. Yatakiwa mtu asichafue ile thamani ya Uislamu. Usiuchafue Uislamu kwa kusema eti nafuata sunna, sidhihirishi. Mtume hajadhihirisha, usichafue. Anasema uangalie ikiwa kufanya kwako mathalan kuswali na viatu au kuacha kwako, tujalie kule kuacha kudhihirisha bismillah. Tuelewana vizuri? Ikiwa kufanya kwako sunna fulani au kuacha kwako sunna fulani yusabibu fitnatan au sharran ashad, itasababisha fitna au shari kubwa zaidi, min maslahatihi, kwa maslahi ya kule kufanya. Tuelewana vizuri? Shari ni kubwa, basi falyuraa almasalih, basi atakiwa mtu afanyeje? Achunge maslahi. Kwani mimi nikiswalisha hapa msikitini, kama nikiwa nisijadhihirisha ile bismillah, nitachafua vipi ile hadhara ya watu? Na nikiwa nimeidhihirisha ile bismillah kuitakuwa nini? Na kama sijadhihiri, kwani sala inabatilika? Sala ibatiliki. Wadhihirishie watu bismillah ili kila mmoja atoke swala yake pale imefanyaje? Imetulizana. Sio wewe unaificha ile bismillah kwa sababu nafuata sunna, huku kuna watu wanasema ah, mimi leo nilikuwa sina swala hapa, kina nitokota katika nafsi yangu. Huyu imamu huyu kaleta mafsadi makubwa kuliko maslahi ya yale aliyotaka yeye kufuata sunna, kufanyaje? Kutokudhihirisha bismillah. Sijui mnaelewa vizuri? Kadhalika mtu kufuata sunna kuingia msikitini na kuswali na viatu, ikiwa kuna shari ya watu kugombana, kupigana, kutokusemeshana nini, yeye kafuata sunna, tumwambia umechafua johari ya Uislamu. Uislamu unaonekana mgumu kwa sababu yako wewe, hukufahamu maslahi ilikuwa ni wewe usiswali na viatu ili watu wote waswali wanaelewana. Hupati dhambi kama hujaswali na viatu, utakwenda kuswali kwako huko. Tunaona vizuri? Si kwamba unapata dhambi kama hujaswali na viatu, lakini ukija ukiswali navyo, hata kama utekeleza sunna, utasababisha shari kubwa. Anasema falyura almaslah. Hapo sasa inafanyaje? Yanachungwa maslahi. Fa inna shar'a, kwa hakika sheria yetu, yakunu, inakuwa haithu tujadu almaslaha, pale yanapopatikana maslahi ndio sheria inapofanywa kazi. Tunaelewana vizuri? Naam. Haithu tujadu almaslaha, pale yanapopatikana maslahi alkhalisa, maslahi yaliyokuwa safi kabisa, kwamba hapa hakuna mzozo, watu hawatogombana, watu hawatokatana. Ndivyo sheria tunavyoipeleka hivyo hivyo. Au arrajiha, au maslahi yenye nguvu, yani almaslahatu arrajiha ala almafsada, maslahi yenye nguvu kuliko mafsadi. Tunapima manake baina ya madhara na maslahi Yani mafsadi na maslahi, kipi kina nguvu? Tukibaini kufanya hili tutaleta mafsadi makubwa kuliko maslahi, tuacha. Hata kama ni sunna twaipenda, twaacha. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maslahi. Na tukibaini kwamba kuacha kwa hili ndiyo kutaleta mafsadi makubwa, basi tutalifanya, kwa sababu mafsadi, tukiacha mafsadi yanazidi kuwa makubwa. Almuhim, sheria iko katika mizani kama hiyo. Kwa hivyo hapa atakuwa shekhe amefanya mizani ya uadilifu baina ya pande zote mbili, baina ya wale wajinga wanaopinga hakuna hicho kitu, wanaambiwa msipinge mtaangamia. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo zimefundisha hivyo. Na baina ya wale wanaofanya kwa mabavu, tutaswali na viatu, wanaambiwa mambo hayendi hivyo, panachungwa maslahi. Ikiwa msikiti wenu mmekubaliana hapa, mtu akija mgambo, akija mkulima, akija sijui mwenye nani na mabuti yake na manyangarika yake, anaweza kuingia kaswali nayo, hatumwambii chochote. Kama mmekubaliana hivyo, swalini hivyo, ni nyinyi, kwa sababu kwenu nyinyi ni maslahi, hakuna tatizo lolote. Ama mkija kwenye misikiti ya wengine ambapo pana mafsadi, pana madhara, usifanye hicho kitu, wewe utakuwa unachafua Uislamu na watu watachukia sunna kwa sababu yako wewe, na wanaweza kuingia katika alladhina yasudduna an sabilillah, wale ambao wanawazuia watu wasifuate sunna sahihi za Mtume, wasifuate dini sahihi ya Uislamu kwa sababu ya matendo yao, aweza kuingia hapa. Mtu asema kama sunna yenyewe ndio hii, mimi sitaki, bora niwe hivi hivi, mtu wa bid'a nifanye bid'a zangu, kama sunna ndio hii, hii ndio sunna hii, sifanyi mimi. Yote hiyo ni kuto kuchunga mipaka ya kisheria. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, alhamdulillahi rabbil alamin.